Ambayo ni miongoni mwa wilaya zinazokabiliwa na tuhuma za matumizi mabaya ya fedha za umma imejikuta kwenye wakati mgumu baada ya wananchi kulalamikia hali ya hospitali ya wilaya kuwatoza gharama wanawake wajawazito na watoto wadogo wanaokwenda kupata huduma katika hospitali hiyo.
Malalamiko hayo yametolewa mbele ya naibu waziri katika ofisi ya makamu wa rais Charles Kitwanga alipofanya ziara mjini Misungwi kusikiliza kero za wananchi, ambapo amewaagiza wauguzi wa hospitali hiyo kusitisha mara moja mtindo huo. Mwenzetu Esto Msanga ameandaa taarifa zaidi.
Ilikuwa kama filamu vile pale afisa afya mkuu katika hospitali ya wilaya ya Misungwi Lupandisha Matias alipotakiwa kutoa ufafanuzi kwa nini hospitali yake inatoza gharama wanawake wajawazito na watoto licha ya sera ya serikali kueleza bayana kuwa huduma hizo ni bure katika hospitali zake zote za serikali. Hali ilikuwa kama hivi.
Akina mama na watoto wote ni huduma bure, na wengine wanachangia.
Ikabidi naibu waziri katika ofisi ya makamu wa rais ambaye pia ni mbunge wa Misungwi Charles Kitwanga kuingilia kati na kutoa maagizo.
Sasa nisikilizeni basi niendelee, kama ni hamna hilo ni swala jingine. Vile vile wazee wenye miaka 60 ambao wamethibitishwa na vijiji vyao na kwenda kwa katibu wa wilaya wakapewa vitambulisho, nao wanatibiwa bure. Kama hivyo haifanyiki, mganga mkuu, ninakuomba na kukuelekeza lianze kufanyika kuanzia leo mara moja.
Katika mkutano huo pia wananchi walihoji hatua zinazochukuliwa dhidi ya viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Misungwi ambao wanatuhumiwa kufuja fedha za halmashauri ya wilaya hiyo.
Mnauambia nini umma huu wa Misungwi juu ya tuhuma hizo?
Naibu Waziri Kitwanga akatoa ufafanuzi.
Wamenionea, wamefanya hivi, ngoja wajitetee, lakini utetezi wao utaendana na matendo yao. Sasa tusifanye tu kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema. Akishasema vyombo vinavyohusika vinaanza kufanya kazi na matokeo yake mtayaona.
Esto Msanga, TBC, Misungwi, Mwanza.